Alex_Ally26 namba kutoka Herry Media bana. Behind the camera niko na makamu mshikaji wangu ambaye anafanya kazi vizuri, ananishikia kamera mpaka napenda. Bana, big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark the Don aka Baba Ali, washikaji ambao wananisupport kwenye kazi yangu. Bana, kama ulivyosikia Mbocha akona mabala kwambia kwamba anataka ingizwe mkataba na True Music. Lakini naona kama mkataba wake unakamilika kwa sababu sasa hivi yupo nao hapa anakuja kumshirikiza tajiri wao ambaye anaitwa Martin Niga. Bana, vipi kwanza hali?
Ah, fresh ni Ah, fresh tunaenda tu.
Nishie. Harakati zinaendaje?
Ah, poa poa tu.
Bana, naona ndoto zako zimetimia, ndoto zako za kuingia True Music sasa hivi zimetimia kwa sababu nimeona umekuja kumshindikiza bosi. Au unasemaje?
Ah, kawaida tu, si unajua tena.
Eh.
Ya.
Kwa hiyo bosi alikuachia kauli gani?
Ya kauli ambayo ameniachia bosi amesema eti ni focus kwenye mziki wangu yani. Maana kesho kesho kutwa nitakuja kuwa mtu bora hapo mbele, si unajua tena. Ya.
Ina maana kwa sasa hivi umeratibishwa kuingia kabisa moja kwa moja kwenye True Music au?
Ya kusema mimi sijajua, lakini ilikuwa kama sijui juma ngapi ile, ilikuwa mida kama ya usiku saa 6 hivi walinipigia simu sijui akonye mabala unahitajika kuingiza sauti yako kwenye mziki wa Martin Niga na anaondoka kwa sauti yako ni ya lazima sana. Mimi nikashangaa nikasema, yawezekana au ashaniweka kwenye list yao vipi? Kwa nikaona tu basi iwe hivyo, nikaenda kutia sauti yangu na uhakika kabisa sauti yangu inawakilika kwenye mziki wa Martin Niga.
Martin Niga.
Yeah.
Lakini video bado haijatoka.
Ah, bado, maana leo hivi ndo tunaanza kushuti vipande vipande na kesho kesho kutwa utaona video inapanda mtandaoni.
Na kwako wewe labda unajisikiaje kusajiliwa kwenye True Music sasa hivi au kuitwa kupigiwa simu, mshikaji wangu njoo ingize sauti, hicho kitu kilikuweka vipi?
Ah, hicho kitu kimeniweka vizuri sana, afu nimefurahi sana kwa sababu kwa sasa hivi mimi yani kusema sina mwelekeo wowote na watu wakubwa kama wale wamenipigia simu, ilibidi nifurahi na ni enjoy kwa sababu naanza kazi kama nilivyokuwa naanza kazi kwenye upande wa Kirui kule. Kwa mimi kwa upande wangu mimi napenda kazi sana na uwepo wangu kukaa kimya sana mi waga sipendi, maana najua nikikaa kimya sana jina yangu ndio inaenda fifia fifia. Kwa hiyo nakuwa natumaini nikifanya mziki mara kwa mara jina yangu naenda na kuwa yani vitu kama hivyo yani.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunategemea vitu bora sana kutoka kwa Mbocha Hakuna Mabala.
Yawezekana, maana unajua mziki sio kutabiri, ila mziki ni Mungu. Mziki ni wa Mungu. Labda hata hapa hivi huu mziki ambao nimeimba hapa labda unaweza kunitoa sana, mimi sijui, au mziki ambao unaweza kuja kesho au kesho kesho kutwa, vitu kama hivyo yani.
Na labda nani alikupigia simu? Nani aliyekupigia simu akasema bana unatakiwa uingize sauti?
Ya mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa Ibra.
Ibra.
Ibra chini ya True Music kuna Lev Music. True Level Music. Ule mtu wa True Level Music ndo amenipigia simu mimi eti nije kuingiza sauti. Baada ya hapo yeye kukata simu, kakuja mtu ananipigia simu anaitwa Dalton Gwiji. Dalton Gwiji akanipigia simu mida saa 6 za usiku. Hapo hapo ndo nikaamini, na kesho asubuhi kama mida saa 2 nikaamkia kwenda wapi? Studio, nikaenda kuingiza sauti, nikawakuta washakuwa kule wanasubiri mimi niingize sauti. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu umeshakuwa moja kwa moja kwenye True Music, tukutegemee huko kwa sana.
Yani ndo upande wangu sasa hivi, maana sina uhakika eti labda niko sehemu nyingine hapo, na uhakika kusema eti hapo kwenye True Music niko hapo hapo kwa wanaponga hapo hapo ndo nipo.
Sawa bwana, mimi nakubali na kutakia mafanikio mema sana kwenye safari yako ya muziki. Nadhani kwamba watazamaji wa Herry Media nadhani tutakuwa nawe mwanzo mwisho mpaka tujue aliimba mshikaji aliimba kweli au anatupiga, lakini nadhani kwamba hawezi akatupiga kijana wetu. Sawa bwana.
Okay, poa.
Haya, poa poa.
Yeah.